Hali katika ukanda wa Gaza bado inatisha. Takwimu za kusikitisha zinaongezeka huku watoto wakiwa wahanga wa njaa na vita katika ukanda wa Gaza. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA amesema kuhusu ukubwa wa maafa ya kibinadamu huko Gaza kwamba mamia ya watoto wamekufa kutokana na njaa na utapia mlo na makumi na maelfu ya wengine wamekuwa wahanga wa mashambulizi ya anga ya Israel. Philippe Lazzarini, kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, ameonya katika taarifa yake kwamba hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza imefikia kiwango kisicho cha kifani na kwamba jamii ya kimataifa inapaswa kuchukua hatua za haraka kukomesha hali hii. Lazzarini amesema katika taarifa hiyo takribani watoto 100 tayari wamekufa kutokana na utapia mlo na njaa na zaidi ya watoto 40,000 wameuawa na kujeruhiwa kutokana na milipuko ya mabomu na mashambulizi ya anga ya Israel. Kamishina mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina aliongeza akisema kwamba takribani watoto 17,000 huko Gaza wanaishi bila malezi au bila familia zao na watoto milioni 1 wamepatwa na kiwewe kikubwa cha kisaikolojia na kunyimwa elimu. Lazzarini amekosoa vikali hali hiyo ya kimataifa na kutojali na kusema hatupaswi kunyamaza pindi watoto wanapofariki dunia au kunyima mustakabali wao kikatili, na kusisitiza kuwa kuendelea kwa hali hiyo kunatishia si tu kizazi cha sasa bali pia kizazi cha baadaye cha jamii nzima ya Wapalestina. Mtaalamu huyo wa Umoja wa Mataifa anasema zaidi ya watu 500,000, robo ya wakazi wa Gaza, wanakabiliwa na njaa kali, wakati wengine waliobaki wanakumbana na viwango tofauti vya njaa. Wameongeza kuwa watoto 320,000 walio chini ya umri wa miaka 5 katika ukanda wa Gaza wako katika hatari kubwa ya utapia mlo. Hata hivyo, kumeripotiwa vifo kadhaa katika eneo la ukanda wa Gaza kutokana na hali inavyozidi kutokana pia na mashambulizi yanayofanywa na Israel katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Inadaiwa kwamba watu wasiopungua 20 wameuawa katika wimbi la mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, na hii ni ndani ya masaa 24 yaliyopita. Wapalestina wasiopungua 20 wameuawa katika wimbi la mashambulizi ya Israel katika eneo la ukanda wa Gaza kwa mujibu wa vyanzo vya ndani. Miili ya watu hao ilipelekwa katika hospitali mbili za Nasser na Auda. Mashuhuda na wafanyakazi wamelielezea shirika la habari la AFP kwamba baadhi ya watu waliokufa wamekuwa wakipigwa risasi wakati wakielekea katika vituo vya kugawa misaada au wakati wakisubiri misafara inayoingia Gaza. Wengine wakiwemo watoto watano walifariki wakati shambulizi la anga lililopiga katika hema lao katika mji wa Gaza. Israel hata hivyo imeidhinisha mashambulizi mapya katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, na mpango ni kufanya harakati za kushambulia mji wa Gaza City na kuwaondoa kabisa wa Palestina. Shirika la habari la Palestina la Wafa limeripoti kuwa mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani kaskazini mwa Gaza yamesababisha kifo cha mtu mmoja na kwa mujibu wa madaktari, huku watu watano wakiuawa wakati wakisubiri msaada kusini mwa wadi ya Gaza katikati mwa eneo hilo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.